Hii nataka iende Raila direct. Raila alisema ya kwamba ule MP ambaye aliuliwa kwa street na mabodaboda mwenye alipigwa risasi, eti uchunguzi ifanywe, hao watu washikwe, wafunguliwe mashtaka. Nauliza Raila, wewe wakati ambao Gen Z waliuawa kwa cold blooded ulifanya nini kama sio kwenda kufanya handshake na the guilty guy? Yaani hata siku bado hazijaisha tena mwingine ameuliwa. Sasa utatetea ule wa kwanza ama huyu wa pili? Damu ya Gen Z bado inatembea, na hiyo damu ni mbaya. Watoto waliuawa kwa cold blooded, hauna silaha, hauna maneno na mtu, lakini wanakuua. Hiyo damu inataka kutembea kwa watu wenye wako kwa serikali. Hiyo damu ya vijana itawafuata maishani mwenu mwote na itafuata hadi vizazi vyenu vijazo. Mtakuwa mnalalamika, mtoto wangu afanyi hiki, mtoto wangu sijui nini, mtoto wangu ni mwizi. Kumbe laana ya kuua watoto wa watu zitafuata watoto wenu, zitafuata watoto wenu na zitawasumbua na hamtafurahia na hakuna mahali mtaenda hizo mashetani ziondolewe. Kuwa mtu in cold blooded, yaani mtu ako tu na simu, chupa ya maji na kitambaa handkerchief na Colgate ndio amejipaka, hana panga, hana uswadi, hana nyundo, hana msumari,